Guys, mbona Kibabage anajitutumua sana, anajikakamua kutudhihirishia kwamba yeye ni Simba au anaipenda Simba. Yaani Kibabage sasa hivi amekuwa anapelekeshwa sana na mitandao ya kijamii. Yaani anatumia nguvu kubwa kutudhihirishia kwamba yeye na Simba ni damdamu. Blaza, wewe sio Simba. Wewe ni mchezaji wa Simba, sisi ndo Simba. Mimi Mchome na mahaba yote ya Simba nilionayo, sijachora tattoo. Who are you? Yaani unatumia nguvu kubwa sana, yaani hadi unaanza kunitia mashaka sasa. Kwamba wewe jamaa vipi, mbona unatumia nguvu kubwa kutudhihirishia wewe ni Simba? Alafu ngoja nikwambie tu, kama kuna kitu cha hovyo umefanya ni kuchora hiyo tattoo ya Simba. Kwa sababu alikuwepo Ateba. Wewe sio wa kwanza kuchora tattoo. Amechora Ateba Bida. Kapewa thank you. Ile tattoo kaondoka nayo. Kachora Jean Charles Ahoua kwenye mkono hapa. Kamaliza naye Karimu akauzwa. Kuchora tattoo ya timu haimaanishi eti wewe unaipenda sana. Yaani ndio timu iko moyoni mwako, basi yani wewe ndio mnyama. Wewe sio Simba. Mimi nakujua wewe Kibabage. So Simba, wewe ni mchezaji wa Simba, wewe ni mwajiriwa hapo. Simba ni sisi. Kwa hiyo usitumie nguvu kubwa kutuonyesha kwamba wewe unaipenda Simba sana. Yaani sasa wewe Kibabage ndani ya damu yako wewe ndio Simba, hamna. Usinifanye nianze kuwa na mashaka na movement zako, kwa sababu naona unatumia nguvu kubwa sana kutuprove kwamba wewe ni Simba, wewe ni Simba, wewe ni Simba, wewe ni Simba. Kibabage, wewe sio Simba. Na hujawahi kuipenda Simba. Hakuna mchezaji ambaye aliwahi kuishi Yanga akacheza Yanga kwa mafanikio afu akawa anaipenda Simba kiasi hicho ambacho unachoonyesha wewe. Shabalala, nakupa mfano, Shabalala katoka Simba kaja Yanga. Mbona ana mambo hayo? Kasemwa mangapi? Ushamwona Shabalala anamjibu mtu wala anachora matatu? Kiukweli Kibabage unajikakamua. Unajikakamua. Nimekuangalia kwenye mechi ya TRA, kuna moment ulijikakamua hadi ukakaa chini ukawa unasema kizunguzungu. Naona kizunguzungu, nilicheka. Acha kujikakamua, fanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Yaani kama ile mechi ya TRA, usitaka kufia uwanjani wewe kwa ajili ya kujikakamua, ukaanza kusema naona kizunguzungu. Mwenyewe umekaa chini kwa sababu ya kujikakamua.
Kemea vikali vitendo vya mlinda mlango wa nyuma mwiko. Nyinyi waandishi ambao mmeonyeshewa dole la kati, nyinyi mtajisemea wenyewe, maana nyinyi huwa hamteteeki.
Ngoja kwanza. Guys, mimi naomba kuuliza na maswali machache sana. Hivi kwa nini inaaminika kuonesha kidole hiki cha kati hiki ni matusi? Kwa nini tumeaminishwa kwamba kumuonesha mtu cho kidole cha kati ni matusi? Na kwa nini ukimuonesha mtu kidole hichi sio tusi, kidole hichi sio tusi, kidole hichi sio tusi? Kwa nini ukimuonesha mtu kidole hichi tusi, kidole hichi ni tusi? Na ni vitu gani ambavyo vinahalalisha kwamba ukimuonesha kidole hicho mtu umemtukana? Ni vitu gani? Na ukimuonesha kidole hichi mtu sio tusi, hujamtukana, lakini ukimuonesha mtu kidole cha katikati, means middle finger, inamaanisha umemtukana. Ni vitu gani ambavyo vinahalalisha hilo swala? Na je, naomba kuuliza, ni nani aliidhinisha kwamba hichi kidole cha kati ni matusi na kwamba ukimuonesha mtu inamaanisha umemtukana? Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kuna baadhi ya nchi Afrika hazitambui hicho kidole kama matusi. Mfano South Africa. South Africa kwenye mila zao hawatambui kama kidole cha kati ni matusi kutokana na utamaduni wao, kwa sababu hata sisi wa Afrika kidole cha kati sio tusi kutokana na utamaduni wetu, bali utamaduni wa magharibi. Utamaduni wa magharibi ndio unatuaminisha kwamba kidole cha kati ni tusi. Nimeona kwenye baadhi ya posti watu wakiaminishana kwamba Diarra alitukana na waandishi wa habari. Guys, naomba mnisaidie majibu ya haraka na ya uhakika kwamba ni kitendo gani ambacho alikifanya Diarra kinahalalisha ni tusi. Je, ukimuonesha mtu hivi hujamtukana? Ukimuonesha hivi mtu hujamtukana? Kwa sababu hivi vyote ni vidole na viko katika mikono. Kwa nini ionekane kwamba ukimuonesha mtu middle finger umemtukana? Na ni kanuni gani ambayo inaonyesha kwamba middle finger kwa sisi wa Afrika ni tusi? Tusije tukaleta utamaduni wa magharibi Tukaja tukauleta kwenye utamaduni wa Afrika, especially katika taifa letu, tukiaminishana kwamba ni tusi kwenye mpira wetu, tukiaminishana kwamba ni tusi. Huo sio utamaduni wetu. Kwa mje mniambie kwenye comment ni nini kilichopelekea kwamba middle finger kwa huku Afrika ionekane ni tusi. Toa sasa mpa, sasa mpa. Guys, nimeona kuna kikapu cha kujitutumua. Kilichonihuzunisha kwenye hichi kikapu, nimeona mtu mmoja anatoa tena jero. Sasa kuna haja gani mambo ya kuigaiga ya kutunza wachezaji? Sikuwadhalilisha hapo. Yaani nimeona mtu mmoja akatoa tena kairusha jero. Kapu jeupe halina hata hela. Mimi niwaambie tu kweli, yani Kibabage sio kwamba Simba tunakukubali kiivo. Kawaida, ndio maana hata umeweka kikapu hatujatoa hela. Mashabiki wa Simba wana njaa. Nani wa kukupa? Mwenye uwezo wa kutoa buku lake la nauli ya kupewe nani? Kikapu cha maskini cha kujitolea, cha kujikakamua, kimetoka kina hata buku maskini. Yaani mule nimeangalia hata buku sijaliona. Labda waende dressing room wachezaji wenzake wakamchangia hela kuficha hii aibu. Lakini hii ni fedhea. Kwa sababu gani mnampa kikapu mchezaji anazurura afu sehemu ya kutunza hela mnampa tano? Mashabiki wa Simba mnatia aibu sana. Masuala ya kuigaiga tutakuja kudhalilika. Wenye utaratibu ya kutunza wachezaji wao ni mashabiki wa Yanga, ndio na taratibu za kutunza. Na kama hii hapa kapu lingekuwa linatembezwa labda kwa mashabiki wa Yanga, kapu dogo lile lingejaa. Lakini nimeangalia hata buku sijaona. Nimeona mmoja anatunza tena jelo. Sasa kumdhalilisha mchezaji. Yaani nyinyi mnasababisha sisi akina Mchome tuongee, kwa sababu mnaenda uwanjani na mnaanzisha maada ya kutoa kapu mchezaji apewe hela, lakini cha ajabu anapewa jelo jelo. Yaani mule sijaona tena noti hata moja. Sikumdhalilisha huko bwana mdogo wa watu. Kwa hiyo mimi niwashauri kitu kimoja, siku nyingine kwenye kutunza hela, mwalike mashabiki wa Yanga waje uwanjani wawasaidie kutunza. Acheni kuigaiga. Mnaigaiga vitu ambavyo haviwezekani. Sio destiny yetu kutunza hela. Angalia kijana watu walivyodhalilika leo. Hata 5,000 hajafika kwenye kapu. Sijaona mimi. Guys, kama kuna maamuzi ambayo sahihi Yanga wameyafanya ambayo yanakuja kutuadhibu na kututesa watu wa Simba, ni maamuzi ya kumbakisha Pedro Gonçalves na kumuongezea nguvu ya Morin. Guys, hii taarifa sio njema kabisa kwa Simba. Yaani kwenye moment ambayo unahisi kwamba hapa Yanga anakuja kupagawa, ndo moment ambayo engineer anakaa chini anakuja na the best solution. Nitumie fursa hii kumwomba Engineer Hersi, bro, tunakuomba utuachie ligi yetu. Vyeo ulivyonavyo kafu si vinakutosha? Tuachie ligi yetu angalau na sisi Simba tuwe bingwa. Engineer, tuachie ligi yetu. Guys, hii taarifa ya kumrudisha huyu kocha Morini, oya, sio taarifa nzuri hata kidogo. Na ndio maana mimi kuna moment kweli naanza kuamini Yanga atakuwa bingwa hadi engineer aamue. Kipindi ambacho mnahisi Yanga watagombana, watavurugana, wao wanakaa chini wanakuja na solution bora kuliko iliyopita. Mimi niliamini Pedro Gonçalves wanampa thank you. Watu wa mahesabu wakakaa chini wakafunga hesabu. Ukiwa na milioni 1 ukaongeza kwenye 900,000 unakuwa na shilingi ngapi? 1,900,000. Ukiwa na milioni 1 ukatoa 900,000 unabaki na shilingi ngapi? Unabaki na 100,000. Ipi faida kati ya milioni 1 na 900,000 na 100,000? Wakaja gundua milioni 1 na 900,000 ni faida. Na ndio maana wamembakisha huyu kocha Pedro Gonçalves, wamemuongeza huyu Morini. Guys, hili ni balaa jipya. Unaambia ule jamaa kipindi cha gusa achia twende kwao. Kipindi Simba tunafungwa na ule jamaa anaitwa Sidi Ramovic. Ni mbinu za huyu mwana. Alipokuja Miloud Hamdi kipindi anatugonga kwenye dabi, unaambiwa ni huyu Morini. Sasa Yanga wamerudisha balaa jingine. Da. Yaani ni kama engineer hataki wana Simba tufurahi. Guys, kumekuwa kuna utaratibu na tabia. Akifanya kitu Ally Kamwe ni kosa, akifanya kitu Ahmed Ally ni sahihi. Ally Kamwe anachokozwa, anasababisha wachezaji wa Simba wanatukanwa. Ni Ahmed Ally. Kwa sababu gani nakwambia hili? Ahmed Ally ameanzisha kumsema Allan Okello kwamba mara Allan Okello ana kiwango kidogo, Dennis Nkane ni bora kwa Allan Okello. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, ulitaka afanyeje? Asiwatetee wachezaji wake. Tena yeye hajaongea sana, akasema mchezaji anajitutumua hadi anataka kufia uwanjani.
Kelele mji mzima. Kaongea kidogo tena hajamtaja jina. Ahmed Ally kamtaja hadi jina Allan Okello, anamlinganisha Dennis Nkane na Allan Okello ni quality. Hebu angalia kiukweli, sidharau hizo. Ally Kamwe kasema tu kidogo, jamani kuna wachezaji wana matatu kipindi wako kwetu walikuwa wapigi cross, wameenda kule timu za ndoto zao wanajitutumua. Kujitutumua ni nini? Kujitutumua ni kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, ndo unajitutumua. Kwa ni kweli Kibabage anajitutumua, Simba anajituma sana. Yaani Kibabage anajituma kuliko hata wachezaji wa Simba waliokuta pale. Kwani uongo? Mimi si shabiki wa Simba namuona. Kibabage tulia, tulia watu wakuchane. Ahmed Ally tulia watu wachane. Wewe umeanzisha vurugu. Ahmed Ally umeanzisha vurugu kuwasema wachezaji wa Yanga, achana nao. Yaani wale Yanga wakisema wasema wachezaji wetu. Tutatukana hadi tulikovalia nguo. Kwa mimi nadhani Ally Kamwe muacheni. Ally Kamwe kila anachokifanya yuko sahihi. Amejibu tu mashambulizi kidogo na bado hajaanzisha. Yaani muacheni kabisa. Ahmed Ally ndo anasababisha hizi vurugu na Ahmed Ally atulie. Acha kuwasema wachezaji wa Yanga, wazungumzie wachezaji wetu. Ya kwetu yanatushinda, unahangaika na ya watu huko.